Mara nyingi umekuwa ukiniambia the mountain is gone,
Yes, man. The mountain is gone, bro.
na nimekuwa nikikwambia usiite hiyo kitu mountain, sema the Kikuyu speaking community. Mountain tuko na Wameru, tuko na Waembu, watu wa Tharaka Nithi kumbe pia ni tribe.
For so long they have been voting as a bloc. Where we are heading, hiyo kura inaenda kutawanyika.
Yes, lazima
Kuja Meru, Embu na Tharaka Nithi bado tunasumbuka. Everything Wakikuyu wako mbele, mambo ya stima huko kwa Wakikuyu kaunti tano ni 80% electricity connectivity. Hapa kwetu eti ni 15%. Sisi sio wajinga bwana, sisi sio Wakikuyu. Tunataka kufuata Daktari William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki. Kama ni kupotea tupotee.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Bwana DOG,
niambie
unanitishianga bro, ati oh, ati oh, ati sijui DOG inamaanisha nini kweli?
nani? Sisemi, leta pesa, leta pesa.
Ah, sema bwana. Sasa si useme
Kila mtu aandike DOG asome.
dog.
Exactly.
Wewe ni dog.
Mi ni usima moto.
Uzima moto. Tofauti ya uzima moto na mbwa koko ni nini?
Umbwa koko ni umbwa ambaye ako na rabies, ule kichaa.
Eh. Ada.
Umbwa koko ni kichaa.
Oh.
Osima moto ni umbwa zetu. Hawa wetu hawa unawarushiaga ugali.
Inaishika kwa hewa.
Sasa unajua jina ya osima moto ilitokea wapi?
Ilitokea wapi bro?
Unajua Kumeno,
Eh, Komeno namjua.
babu yake alikuwa na umbwa, si mchezo.
Eh, eh.
Sasa ukisikia tu ati wanaitwaje Mongoose Ogwang, ati Ogwang amefukuza kuku hapa, anakuja nao anakuambia ni wazima moto, dakika moja tu.
Eh. Ah, so zima moto si ati ni jina ya kila mtu.
Hapana, people should pay for that if they want to use it.
Ni a few tu Yeah man.
Niambie.
Wacha to introduce you.
Yes.
Ladies and gentlemen, this is No Idea Podcast and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
Bwana DOG.
Naam.
Umeniambia uko na riba fulani hivi.
Mi nataka tusikilize hii. Tukishasikiliza tu.
Najua wewe umelipwa wewe.
Na nani? Na podcast.
Na serikali.
Basi tuiache.
Ah, basi tusikize.
Tuiache.
Tusikize bro. Usikue hivyo.
Mara nyingi umekuwa ukiniambia the mountain is gone.
Yes man. The mountain is gone, bro.
Na nimekuwa nikikwambia usiite hiyo kitu mountain. Sema the Kikuyu speaking community wamehama.
Yes.
Because mountain tuko na Wameru, tuko na Waembu. Kumbe tuko na pia
Ameru.
wagani hao?
Embu.
Watu wa Tharaka Nithi kumbe pia ni tribe.
Watu wa Tharaka Nithi ni tribe gani bro?
Sijui ni Wataraka?
Watu wa Tharaka Nithi ni wa? Wako tu Meru. They are not part of Kikuyu speaking community.
No, ni tribe. Kikuyu speaking community ni watu wako hapa Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Karatina, Nyeri, Laikipia.
Yes.
Au ni Kikuyu piwa.
Yes.
Ukirudi hivi hapa Mwea Ukatano, unapita Kirinyaga. Ukimalizana na Kirinyaga una wa Embu. They speak Embu language, not Kikuyu.
Yeah.
Ukienda ile daraja yule rais anaamua anaibadilisha kabisa, ajali ishe.
Ewe lipwa jo.
Au watu wana speak their own language.
Yes.
Alafu kuna Wameru. So hawa watu watatu nimetaja wa mwisho, hao ni Mount Kenya East.
So tukisema Mt Kenya, kura ya Mt Kenya, tunamaanisha hao wote.
Yes, when ukitoka,
But tukisema Kikuyu vote ni ya one ethnic group.
yes. Kwa hiyo kitu imehama saa hizi ni Kikuyu votes, not Mount Kenya.
Ni Kikuyu vote. Okay.
Tuache kuuzia watu uoga.
Na for so long they have been voting as a bloc.
Exactly.
But by the look of things, where we are heading, hiyo kura inaenda kutawanyika.
Yes. Lazima.
And that's where they will lose their significance.
Lazima, na hapo ndio tutakuwa na mountain mara mbili. Tutakuwa sasa tunaongea, when we talk tunasema Mount Kenya West, Mount Kenya East. Yes.
Aha.
Na the lower mountain ambaye ni watu wa Machakos.
Yes. So ulikuwa unasema?
So nataka tusikilize hii kulingana na Na hii kura yako unashinda ukipiga kifua hapa.
Aha.
Oh, the president has lost it. Listen to this.
The mountain has drifted.
Hapa kuna watu watatu ambaye ni viongozi, sio mtu garagari akaa mimi, wameongea.
Anti garagari.
Tumekataa kuwa trailer ya Wakikuyu. Enough is enough. Ikitaka kupasuka ipasuke. Sisi hapana Mount Kenya tena.
Hao wamelipwa dani.
Sisi wa Meru tumetawaliwa vibaya.
Since independence, Wakikuyu wako na more than 7,000 kilometers of tarmac road. Ukikuja Meru, Embu na Tharaka Nithi, tuko na less than 1500 kilometers of tarmac road.
Nani?
Angalia mambo ya industries, hakuna industry Meru, hakuna industry Embu, hakuna industry Tharaka Nithi. Enda kwa Wakikuyu. Angalia mambo ya masomo, angalia universities tu zile ziko kwa Wakikuyu, more than nine public universities. Kuja Meru, Embu na Tharaka Nithi bado tunasumbuka. Everything Wakikuyu wako mbele. Mambo ya stima huko kwa Wakikuyu kaunti tano ni 80% electricity connectivity. Hapa kwetu eti ni 15%. Sisi sio wajinga bwana, sisi sio Wakikuyu. Tunataka kufuata Daktari William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki. Kama ni kupotea tupotee, kama ni kusaidika tusaidike.
Hapo 1960 tulisupport Kenyatta miaka 15, tukasupport Kibaki miaka 10, tukasupport Uhuru Kenyatta miaka 10, tukapatia Gachagua miaka 2. Hatukusema no, hatukusema one term. Hapo kuwambu mugere mbu ni wega. Gachagua mbu. Gachagua ui. Gachagua ui.
Hiyo ni nini dani? Tuite mtu atutafsirie ama ni?
Mi siongei Kimeru, lakini tumesikiliza Kiswahili.
Tumesikiliza bro.
Kwa hiyo watu wa Tharaka Nithi ni watu on their own. Sawa.
Bro, you know what I'm getting there before you continue. For so long, the Kikuyu community has benefited immensely due to its proximity to power, manze.
Always.
Nimegundua sasa kwa nini unashikanga moto ndugu yangu.
Always.
How about right now? Right now we are operating on the same level ground. And that's why hakuna favors.
No tides.
Hakuna favors, bro.
No tides. The ocean is calm.
And may the best team win.
Exactly. Exactly.
So that is the
Umesikia? Huyo ni governor wa Tharaka Nithi. Huyo ni, I think alikuwa former CS na jamaa pia tu wanaongea kuhusu vile wametumika. Umesikia jamaa anasema university ni ngapi? Na kwa ukweli Nairobi is the capital city of Kenya.
Yes.
University ziko ngapi Nairobi County?
Kidogo sana. Kenyatta University.
Sio kidogo. Kenyatta haiko Nairobi.
Hiyo iko ni Nairobi Technical University ambayo iko technical from the beginning, ilirudi ilikuwa university juzi.
Yes. Nyingine, nyingine. Niambie.
Hakuna the main campus Central MKU, KU
Alafu tuingie Central. MKU ilikuwa private. Tuseme za serikali.
ya serikali ni gani na gani?
KU JKUAT.
Hizo mbili.
Hizo si ziko huko. Kuna Dedan Kimathi.
Dedan Kimathi, Karatina University.
Si iko huko huko tu.
Mana bad man.
So wale watu wa East ambaye wewe umekuwa ukidhani watapiga kura na Gachagua pamoja, wale wanasema sisi tuna nini?
Sasa bro, unajua hii kitu inaleta equation nyingine, inaleta imbalance equation. Itabidi Gachagua arudi back to the drawing board, ajaribu tena kuform his winning formation. Unaona? Ajue kama atakuja kuentice hao watu na kitu kingine ama juni, kulingana na hiyo bitterness nimesikia. Bwana watu wametoka bro.
So niambie, is it Gachagua who strategized Ruto's win at the mountain, or is it Ruto who used Gachagua to win the votes?
It is Ruto who used Gachagua to win the vote.
Exactly. So there is no formation. Gachagua can still come and play around to accumulate the whole of Mount Kenya.
Unajua Gachagua bro, Gachagua ni mtu alichochwa. Ni kama beshte yako huyu Komeno huyu achochwe bro, aambiwe tutakupea kitu, tutakupea power, Yaani mpaka nasahau the far you've come with him.
Yes.
But because of ile hunger ya ganji akachocha. Bro, uliona venye Gachagua alikuwa anatusi Uhuru. Tuongee kuhusu Northland ama tuache?
Hiyo tuache. Kondoo wanachukuliwa tu hapa na RAV4 tukiona.
Alafu after ameshatolewa kwa power sasa anajifanya Uhuru ni ndugu yake sijui nini, ati makosa ilifanyika mahali wabadilishe.
We mimi hiyo mambo ya kunikata mkono alafu ati makosa ile na sina mkono. Uongo. Uongo, hiyo ni uongo kabisa. So do you agree with me that yes, the president will face challenges, but he will face challenges majorly in the Kikuyu community, not mountain?
But kulingana na venye umeniambia bro, kama hizi votes zinaenda kusplit, then the president has no challenge in Mount Kenya.
I told you previously.
Not unless other ethnic groups wasipigie president. Like the Luhya community and the Luo community.
I told you. No, we are going to vote president.
How about Luhya community?
Luhya half half.
Hey, bana hapa kuna shida bro.
Because they are full of pressure about their
They are shenanigans and hula baloo.
shenanigans and hullabaloo. Tunagojea wa announce chama ni gani ya wa announce.
Our kingpin Edwin Sifuna.
Haezi kuwa kingpin Oparanya akiwa na Atwoli yuko.
Bro.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.